Kishki TV, nuru ya dini yako.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu, mpenzi mtazamaji popote pale ulipo duniani, karibu sana katika Kishki TV popote pale ulipo. Leo nataka nikuletee surprise. Tumetembelewa na mgeni adhimu, mgeni muhimu, mgeni adimu, moja katika madai wakubwa kabisa nchini Tanzania, East Africa na Afrika kwa ujumla. Si mwingine ni katibu mkuu wa taasisi ya Mahaasin TV, TV ambayo ni miongoni mwa TV za Kiislamu inayotrendi kwa kasi ya hali ya juu, TV ambayo inapatikana kupitia katika kingamuzi cha Azam na katika vingamuzi mbalimbali. Sheikh Hamza Mansur kutoka Mwanza leo ametupa heshima kubwa kututembelea. Bila ya kupoteza muda, nimkaribishe aweze kukusalimia na akupe walau mawili matatu. Sheikh Hamza, mtazamaji anayekutazama kupitia katika Kishki TV angelipata kusikia sauti yako, salamu yako na machache kutoka kwako. Karibu sana.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala Rasulillah wa ala alihi wa ashabihi wa man wala, amma ba'd. Ndugu zangu watazamaji wa Kishki TV, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Tunayo furaha kubwa na tunatakiwa kumshukuru sana Allah tabaraka wa taala kwa neema mbalimbali ambazo alizokuwa ametuneemesha. Moja katika neema kubwa kabisa ni kupata media za Kiislamu kama vile leo tumejumuika pamoja kutembelea na kuweza kushiriki kiukamilifu katika TV yetu pendwa, TV ya Kishki Television, ambayo alhamdulillah kwa nafasi kubwa kabisa inaweza kufikisha ujumbe uliokuwa mkubwa wa da'wa iliyokuwa sahihi ya akida ya Uislamu na kwa Uislamu kwa ujumla, ambayo Kishki TV kwa fadhila zake Allah subhanahu wa ta'ala inaelimisha jamii ya Waislamu na wasiokuwa Waislamu kuweza kufahamu mazuri ya Uislamu. Nasaha yangu kwa nafsi yangu mwenyewe, pili ndugu yangu katika imani na kila yule ambaye anayetuangalia na kutusikiliza, ni kwamba ifike wakati wa kuthamini vitu vyetu ambavyo vinakuwa ni sehemu ya faraja ya kuweza kulingania katika jambo la Uislamu. Wewe ndugu yangu katika imani, ukiketi kuweza kwa muda wako mfupi kwa ajili ya kusikiliza maneno matukufu, maneno ya akida yako iliyokuwa salama, basi kwa fadhila zake Allah subhanahu wa ta'ala, kukaa kwako na kuketi huko hujapoteza bure, bali unakuwa ni miongoni mwa wale ambao siku ya Kiyama Allah tabaraka wa taala atakapokuwa amewanadi kwa kusema aina almutajalisina fiya, wako wapi ambao waliketi kwa ajili yangu. Kwa kukaa kuangalia Kishki Television na TV zingine za Kiislamu ni moja katika jambo ambalo ukitia nia thabiti basi unakuwa ni miongoni watakaoitwa na Allah tabaraka wa taala siku ya Kiyama. Allah atujalie sisi tuwe miongoni mwa ambao watakaoitwa na Allah siku ya Kiyama, na tunamwomba Allah atufunike na kivuli chake siku hiyo. Tuendelee kuisapoti kwa namna yote Kishki TV, kwa sababu ni TV ambayo inaelimisha jamii ndani ya nchi na nje ya nchi, mashariki ya ardhi na magharibi ya ardhi. Walhamdulillahi rabbil alamin.
Naam, mpenzi mtazamaji, ni Sheikh Hamza Mansur, miongoni mwa mashekhe zetu, madai wetu wakubwa kama alivyotangulia kusema, lakini pia ni shekhe ambaye anajua kutumia masala ya media ipasavyo kabisa. Lakini kama unavyofahamu ni katibu mkuu wa Mahaasin TV, TV ya Kiislamu ambayo ni moto wa kuotea mbali, TV ambayo makazi yake ipo jijini Mwanza. Jina lake Mahaasin TV, manake wema wa Uislamu. Ni TV ambayo imeanzishwa ili ikufahamishe Uislamu ni dini njema na ina mema mengi sana tofauti na baadhi ya watu wa propaganda wanavyoelezea dini yetu tukufu ya Uislamu. Mpenzi mtazamaji, hizi ni zama za media. Ni kweli kabisa waumini wapo msikitini na wanapatikana, lakini msikiti gani leo Tanzania hii inaweza kubeba watu 100,000? Lakini mimbari hizi za media, ukizungumza kupitia katika mimbari hizi unaweza ukasikilizwa na malaki ya watu hadi mamilioni ya watu. Kwa hivyo sisi kama madai tunatakiwa kutumia mimbari zote, mimbari za misikitini na hata mimbar za media. Media ndio kila kitu katika ulimwengu wetu huu sasa. Wanasema wanawachuoni, media huweza kubadilisha punje ya mbegu ikaweza kufanya kama jabali.
Allahu akbar.
Media inaweza kufanya sisimizi ikaonekana kama tembo. Ni zama za media na Waislamu, kila teknolojia inapopanuka na kusonga mbele, basi nasi tuwe sambamba na teknolojia ili tuweze kufikisha message za Uislamu na message za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alayhi wasallam.
Tukuahidi mpenzi mtazamaji, insha Allah Sheikh Hamza siku yoyote akipata fursa kuja kututembelea tena hapa Dar es Salaam atatuarifu. Tunaomba tualenge siku za Ijumaa au hata siku yoyote, maana kupitia Kishki TV huwa tuna vipindi vya live kama ambavyo vya usiku huu, lakini pia tuna vipindi vya recorded. Vyovyote Sheikh atakavyojisikia, siku moja tutamkaribisha, atazungumza nanyi live bila ya chenga kupitia katika mitandao yote iliyo chini ya Kishki TV. Sheikh Hamza, barakallahu fika, hatuna la kunani ila ni kukushukuru sana.
Alhamdulillah, jazakallah khair. Mashallah, jazakallah khair.
Allah kubarik sana, salamu nyingi sana kwa ndugu zetu wa Mahasin, waambie tuna appreciate sisi kazi yao, tukiwa huku tunaona mengi ambao wanayafanya.
Alhamdulillah. Alhamdulillah. Allah tie baraka inshallah, jazakallah khair, mashallah.
Binafsi nishai kukwambia na leo tena niseme nyingine, katika mambo mazuri ambayo Mahasin TV mnayo mengi tu, lakini moja ambalo mimi huwa linanikosha sana ni zile short clip zenu.
Mashallah, alhamdulillah.
Khutba ya Ijumaa inatoka saa 7, haikufika saa 2 ya Isha, short clip imeshatoka au imechelewa. Jumamosi siku ya pili imetoka na imekusanya khutba yote mwanzo, katikati na mwisho. Hii mimi nawapigia salute Mahasin TV, Allah awalipe kila la kheri.
Mashallah.
Mpenzi mtazamaji, mpaka hapo tutakuja tena na Sheikh Hamza atakuwa yeye ndo msemaji na yeye ndiye atakayekupa waadhi, nasiha na darsa insha Allahu taala.
Amin, alhamdulillah.
Subhanaka Allahumma wa bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik.
Kishki TV, nuru ya dini yako.